Huwezi kupinga namna hiyo, pumbavu sana wewe. Mamae, utalipa wewe.
Uzuri.
Unasikika, unasikika.
Okay. Kwanza ndugu yangu ningependa tumshukuru Mwenyezi Mungu peke zake kwa kuwa ametujalia kuweza tena kutupa uhai wake na kutupa nguvu ya kuweza kuja kufanya mazungumzo na kukutana tena hapa. Hii ni jambo kubwa sana kwa sababu wako watu ambayo leo hawajakuwa na wameweza kupata hii nafasi ya kuishi tena kwa dunia ambayo tuko mimi na wewe. Kwa hiyo kabla yeyote tumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Na pia leo mambo imekuwa imechemka sana, ziko mambo nyingi sana zimetokezea. Kwa hiyo nakuombeni sana sana ndugu zangu, mkuwe mnafanya kazi kwa upande zenu za kuilinda akaunti yangu isije ikakuwa inadondoshwa, kwa sababu niko na taarifa muhimu sana na ni taarifa njema sana kuwapea. Pia niliongea na mjomba yenu, nimeambiwa ni mjomba yenu anaitwa Bwana Msigwa kwa simu, lakini alikuwa mkali hivi mpaka anataka kupigana kama masaa mawili nyuma, lakini mimi niko na heshima sana, tukakuwa tunazungumza naye kwa heshima, tutayaongea yote hayo. Jambo la pili ambalo kabla sijaweza kuingia kwa ile jambo, kwa ile topic ambayo nataka kuzungumza, ningependa pia kuchukua nafasi hii kumhamasisha kila mtu ambaye yuko hapa ama yuko kwa live nyingine yoyote kupitia live hii kwamba tujitahidi sana kuzungumza kauli za kuheshimiana, na tujitahidi sana tukuwe watu ambazo tuko na maneno mazuri na tuko na maneno za kustahamili pale mwenzako anapokuwa akatoa kauli mbaya. Tusijaribu kwa harama yoyote ile kuruhusu tusijaribu kwa harama yoyote ile kuruhusu kugombana ama kukosana sisi peke zetu wenyewe kwa wenyewe. Hiyo haitakuwa jambo zuri. Kwa hiyo nahusia watu tukuwe na moyo ya subira, lakini pia naomba sana tukuwe tunamtanguliza Mungu zetu peke yetu kwa kila jambo ile tunafanya, pamoja na kufanya maombi na sala, kwa sababu tu Mungu peke yake aweze kutupea hekima na busara na adabu ya kujua vipi kusema mambo, kujua vipi kupambana na hawa watu ambayo ni mahalifu. Hii yote hatuwezi peke zetu, isipokuwa kwa neema ambayo peke yake Mwenyezi Mungu mtukufu yuko nayo. Na jambo nyingine ambayo nadhani ni muhimu sana ni kwamba sifa na utukufu yote mimi sistahili, sistahili kabisa. Kwa hiyo sifa na utukufu anastahili Mwenyezi Mungu peke yake. Mimi siko na vigezo ya kupewa utukufu ama kupewa sifa, lakini pia mimi pamoja na nyinyi wote ambayo mpo hapa, sisi ni watumishi wa Mungu. Sisi tunamtumikia Mungu kwa kusema ukweli, kwa heshima na kusaidia ile jambo ambayo tunaona ipo sawa. Kwa hiyo tusikuje tukatoka kwa line, tusikuje tukatoka nje ya mstari. Maana yangu kwamba sifa na utukufu yote tumpe Mungu, na sisi tubakie kama watumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu yeyote hatakiwi kutaka utukufu wala hatakiwi kutaka sifa kubwa, kwa sababu hiyo sio mali yetu, hiyo ni mali ya Mwenyezi Mungu peke zake. Lakini pia leo ningependa kuleta jina moja ambayo tutumie kwa watu ambao walikuwa kwa maandamano. Siwajui wote, lakini nitawataja wadogo kama kina C6, One Love na watu wengine ambayo walikuwa frontline kwa maandamano ya tarehe 29 Oktoba 2025. Ningeomba kuanzia leo tarehe 22 tuwatambue hawa watu ambayo wamekufa kwa siku ile kwamba ni mashujaa, na watu ambayo wamepona na zile vita tuwatambue kama veterans, kwa sababu majeshi za Marekani ambayo ilipigania vita kwa ajili ya kuifanya Amerika ikuwe bora zaidi, ambazo wamepona kwa mavita za dunia na mavita makubwa na wako hai mpaka leo wanatambulika kama maveterans. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kuwapa heshima kubwa kaka zetu na dada zetu ambayo walifanya maandamano mazuri sana tarehe 29 na yakakuwa yameleta mafaida makubwa, naomba tusiwaite majina mabaya, sipokuwa tuwatambue kama maveterans. Wale ni maveterans wetu. Kwa hiyo kaka Sama, kama utarizia hiyo, unaweza ukaweka clapping machine, makofi ya mashine tuwapigie hawa kina C6 ambayo walitoka tarehe 29 bila ya kuwa na silaha yoyote. Kwa hiyo mtu yoyote ile ambaye tarehe 29 Oktoba 2025 alitoka kufanya maandamano kwa ajili tu ya kuipigania Tanzania ikuwe bora, tutamtambua kama veteran kwa sababu ameingia kwa mavita makubwa na bado kwa neema ya Mungu peke zake na ametoka bado akiwa yuko hai. Ndugu zangu, ninaomba sana sisi tusijipe utukufu tukawalaumu wale watu waliotoka. Wale watu ambazo wamepigana wamekwenda kwa zile maandamano, wale watu wana experience kubwa sana ya maandamano. Yani maana yangu ni kwamba tuko na mambo nyingi tunaweza kujifunza kupitia wao, kwa sababu wale wanajua uwanja ya vita utamu yake iko vipi, kwa sababu peke zao wameingia, wakaona watu kuliwa, wakabeba maiti, waliwasogelea mapolisi. Kwa hiyo hawa madada zetu kina One Love na wengine yote, usione sijakutaja jina, mi peke zangu sijui majina, nimekusudia wote. Naomba sana tusiwatolee maneno mabaya, kwa sababu tunawavunja moyo sana. Tusikue tu mtu kakosea kitu kidogo tukasema yule ni mamluki. Hapana. Ninaomba sana ndugu zangu, tufanye yoyote ile tunaweza, tusikuje tukapasuka wenyewe kwa wenyewe. Hawa watu tunawahitaji na hawa ni maveterans, wako na makovu ya silaha na makovu ya kupigwa kwa mili yao kwa sababu tu ya kupigania nchi yetu. Kwa hiyo mimi nisingependa tena kumuita mtu kama C6, ila nitamuita veteran C6. Kama mtarizia, nitawashauri peke zenu tuwatambue hivyo hawa watu. Sasa kama mnakuwa mnaweza kunisikia kwa vizuri vizuri, ninaomba sasa muniruhusu rasmi nianze kutoa taarifa rasmi ya leo na mipango za leo na vipi mambo yanakwenda. So naomba muniambie kama sote tuko sawa, tuendelee na hizo mambo.
Let's go, tuendelee.
Okay. Sasa ndugu zangu, leo kuna mambo mingi sana imekuwa imetokea. Nitakuombeni sana munisikilize hizi mataarifa kwa makini sana, kwa sababu ni mataarifa muhimu na yenye faida kubwa sana kwa vijana na raia yeyote ya Tanzania akuwe anajua hizi taarifa, na si peke zake akuwe anajua kwa kupitia mdomo yangu, lakini nakuombeni sana mkuwe mnaandika chini hizi mambo na baada yake muende peke yenu mkajifunze peke zenu muweze kuthibitisha ile haya mambo ambayo mimi nayasema. Sasa kabla ya yote ninaomba kutoa taarifa fupi sana juu ya mpango uliofeli ya watu wa kutugawanya kupitia madini. Ndugu zangu ambayo mko hapa, naomba kuambia kitu kimoja. Kwa mujibu ya ulimwengu ya sasa, tuko na dini nyingi sana na inaaminika kwamba zaidi ya dini 100 zipo na kitu inaitwa scripture. Kiswahili yake ya haraka tuseme kama iko na kitabu yake ya dini ambayo kwa mauaji ya binadamu.
Na ilikuwa inasema kwamba kwa tafsiri, mtu yeyote yule, kwa mujibu wa Qur'ani inasema mtu yeyote yule ambaye anaua binadamu asiyekuwa na hatia mmoja tu, ni sawa na huyo mtu kaua ulimwengu mzima. Ni sawa na huyo mtu kaua ulimwengu mzima. Sasa ndugu zangu, kwa watu ambayo wanajua mathematics vizuri, ikiwa Samia Suluhu Hassan kaua watu 10,000, atakuwa kaua maulimwengu mangapi? Huyu mama kwa mujibu ya Qur'ani ameua hizi earth kama ngapi? Hii jambo nawambia sio jambo ambayo inatoka kwa akili yangu. Nawaomba sana kafungue Qur'an sura ya 5 verse ya aya ya 32. Inasema mtu akiua mmoja ni sawa kaua na ulimwengu mzima, ubinadamu uzima kaua, ile thamani ya roho ya binadamu mmoja. Ndugu yangu, piga hesabu ikiwa sayari ambayo ipo kwa solar system yetu inayotambulikana hazivuki hata madunia 10 hata 20. Kwa ufupi, Samia Suluhu Hassan kwa mujibu ya Qur'ani kaua idadi ya watu ambayo kwa akili ya binadamu ya kawaida na elimu ya jiografia tuliokuwa nayo haiwezi kupata hesabu kamili. Hii ni Qur'ani 5 verse 32. Kama haitoshi, Qur'an sura ya 6 aya 151 imekataza tena mauaji ya binadamu hata kama ako na hatia. Imekataza kwamba hairuhusiki. Mwenyezi Mungu anasema amekataza vikali kuua binadamu yeyote ile isipokuwa kwa sababu tu ya sheria halali. Kama hiyo bado haitoshi, kwa Qur'an hiyo hiyo, Qur'ani 17 aya ya 33 inakataza tena. Inasema tena Mwenyezi Mungu amekataza kwamba mtu yeyote ile kuua binadamu asiyekuwa na hatia. Na waomba ndugu zangu mkafanye research kwa peke zenu, na peke zenu ukiwa mnaweza kufungua Qur'ani ukasoma, tunaomba mkawa comment kwa zile majamaa zilizokuwa zinasema wao haki ni muhimu, tumechomewa magari, na hawataki kusema kwamba Qur'an imeweka wazi kabisa mtu yeyote ile kaua mtu mmoja ni sawa kaua na ulimwengu mzima. Kwa nini hawasemi hizi mambo? Kwa hiyo tafadhali sana, kwa sababu tu sisi vijana ni watu ambayo uwezo yetu ya kufikiria ni kubwa. Ninakuomba kila kijana awende akipata muda aka comment kwa zile mapost ambazo wanaweka majamaa wa mamufti na majamaa wa mashehe na majamaa wa maustazi, mwambie hivi, soma Qur'ani 5.32, alafu andika tena soma Qur'ani 6.151, alafu andika tena soma Qur'ani 17.33. Ye peke zake atafahamu, ye peke zake huyo mtu atafahamu. Kwa sababu na waomba ndugu zangu, tusije tukaingia kwa mapambano na watu kwa kutumia maneno na maneno ya hovyo hovyo kama vile wao peke zao wanatumia. Hii ni Uislamu. Kwa mujibu ya Qur'ani, kitabu takatifu ya Mwenyezi Mungu, ina vielelezo nyingi sana ambayo imekataza kabisa mauaji ya binadamu. Sasa Samia Suluhu Hassan, ikiwa kwa mujibu ya Qur'ani sura ya 5 verse 32 inasema mtu yeyote ile alokuwa kaua binadamu moja ni sawa kaua na ulimwengu mzima. Naomba peke zenu mnisaidie. Je, huyo Samia Suluhu Hassan ameua maulimwengu mangapi? Kwa sababu juu ya mimi kuwa na nimepasi sana mathematics, lakini hii hesabu peke zangu imenishinda. So naomba nyinyi peke yenu mukuwe mnaweza kunisaidia. Tukiachia dini ya Kiislamu, tukija kwa dini takatifu ya Kikristo. Kwa mujibu ya dini ya Kikristo, sitaki kupoteza muda sana, lakini naomba kuwapa hii ushahidi kwa sababu tumekuwa tunashambuliwa sana na majamaa wa madini, kwa sababu peke zao hata hizo dini hawazijui, lakini wamekuwa ma primitive na wamekuwa tayari kutumikia vyama za masiasa. Naomba Mungu akikupa nafasi leo hii, nenda kafungue Biblia takatifu na kasome Book of Matthew. Book of Matthew chapter 5 verse 21. Hii ni New Testament, yani kwa Kiswahili inaitwa Agano Jipya. Yesu Kristo ambaye alikuja kwa hii ulimwengu kufa kwa ajili ya dhambi zetu, Amekuja kuthibitisha kwamba anasema hivi, kama mlivyosikia, yani kwa context yake hii, Jesus hapa anafanya kitu inaitwa reaffirmation. Anathibitisha jambo ambayo imeshasemwa. Anawaambia watu kama vile mumesikia kwamba you shall not murder. Maana yake kwa mtu peke zake ambaye anajua theology, maana yake hapa Yesu Kristo alikusudia ile 10 commandments kwamba usije ukafanya mauaji. Sasa mi naomba kutuambie hizi mapasta ambayo hawakemei hizi mambo na wanawalaumu mapasta watakatifu kutoka tech kwa kusema ukweli, wanasema wale majamaa wanatumwa. Kama wametumwa, tukubaliane kwamba wametumwa na Yesu Kristo. Tusiseme kwamba wametumwa na maulimwengu ama wametumwa kuchafua nchi. Kama utasema kwamba ile mapasta wametumwa na Yesu Kristo aliye hai, tutakubaliana na wewe, kwa sababu Yesu amekuja kuleta haki kwa dunia. Amesema kwamba katu usije ukaua binadamu, usije ukafanya kitu ya mauaji. Ndugu yangu, hii ni miongoni mwa sheria 10 ambayo ni sheria zimekuwa kwa dunia hii kwa miaka mingi sana. Samia Suluhu Hassan kwa kiburi yake ameivunja bila ya woga wowote, bila ya woga wowote. Kwa watu ambayo sio Waislamu lakini pia peke zao sio Wakristo, tuseme ni ma Judaism. Pia ndugu yangu, Judaism wako na scripture ambayo unaiweza kuikuta peke zako kwenye Biblia takatifu, kwenye Old Testament. Kuna book, kitabu inaitwa Exodus. Katika Book of Exodus utaweza kukutana na zile kanuni 10 za dunia. Ndugu yangu, Exodus chapter 20 verse 13 ndio hiyo verse inasema kwamba you shall not murder. Hiyo sio option. Maana yake never, katu kabisa usije ukafanya kitu ya mauaji. Kwa maana yake usiue kwa mkono yako, wala usisababishe, usikuwa unasababisha watu kuliwa, aidha kwa kuwapea kitu ya kuua ama kwa sababu ya kutumika mdomo yako ikaenda ikafanya hayo mauaji. Ndugu zangu, naomba kuwathibitishia kwamba hizi maneno ambazo nimezisema sasa hivi msiyachukulie ni maneno mepesi. Haya ni maneno yamethibitika kwamba yanatoka kwa Mwenyezi Mungu ambaye kaumba hii dunia. Quran nimewapa verse za Biblia, nimewapa scripture ambayo Judaism mpaka leo wanaifuata. Ndugu zangu, inawezekana pia kwa watu ambazo ziko hapa live hawaamini Judaism, hawaamini Christianity wala Islam, lakini wao ni Mabuddha, kwa sababu bishia mtu yeyote ile mauaji ama kuuliwa kwa makusudi ama kwa kutumika, na never na katu kabisa usije ukaua binadamu au kusababisha kifo cha binadamu. Ndugu yangu, hii ni kitabu ya 4 takatifu nimeitaja hapa, ambayo Samia Suluhu Hassan pamoja na viongozi yake wamevikata kata na wamezikataa na wamezitemea mate zote, hawazitaki hizi vitabu peke zao, hazitaki. Kama bado hiyo haitoshi, kwa kumalizia tu tuende kwa dini ya Wajapan, Taoism. Ndugu yangu, kwa mujibu ya dini ya Taoism, kwa sababu tu kwa nchi yetu tuko nazo kabisa, kwa kitabu yao imeandikwa kwamba katu kabisa, katu kabisa usije ukaua, na ukuwe makini sana na roho ya binadamu. Ukuwe makini kwa maana yake, ukisoma in context, maana yake ukuwe makini usije ukasababisha kifo kwa binadamu. Hawa ni Taoism. Na ndugu yangu, kwa kuwa na sababu tu niko nataka kumaliza, tuingie kwa mambo nyingine, ninaomba kumalizia na Hinduism, kwa sababu tuko na Mahinduism kwa nchi zetu. Pia ziko Mahinduism nyingi sana kwa nchi yetu. Hinduism wana concept yao inaitwa ahimsa. Ahimsa maana yake kwa lugha ya Kiswahili don't harm, usidhuru.
Hiyo maana ya hiyo neno ya hiyo kitabu yao, hiyo sura yao inaitwa Ahimsa. Maana yake kwa lugha ya Kiswahili, usifanye madhara, usifanye madhara. Sasa kwa hiyo kitabu yao Hinduism sura ya 1 aya ya 36 mpaka 37 inasema hivi: katu usije ukakuwa unafurahia mauaji ya binadamu, usije kuwa unafurahia mauaji ya binadamu. Naomba kuwafundisha kitu kubwa sana hapa ki-intelijensia. Hapa hajasema usiue, anakwambia hata kufurahia. Wacha zile madini nyingine inokataza kuua, hii anakwambia wewe si bado hujaua na haujakuwa umehusika, bado peke zako anakwambia hata kufurahia, usifurahie mauaji ya binadamu. Ndugu zangu, labda kwa kuwapeleka watu kwa Mungu peke zake inaweza ikakuwa inawasaidia kurudisha moyo zao wale watu ambayo mpaka sasa wamekuwa wanafurahia mauaji labda kwa kukejeli ama kwa kusema maneno mabaya juu ya watu wameuliwa, watu ambayo sisi peke zetu tunawatambua kwamba wale hawajakuwa watu wa kawaida, isipokuwa walikuwa mashujaa, na wale ambayo wamepona tunawatambua rasmi kutokea leo kwamba ni maveterans. Sasa ninapenda kuingia kwa topic nyingine ikiwa nyote mnanifahamu. Kwa hiyo ninaomba mniambie kama mnakuwa mnanifahamu na mnanisikia vizuri. Najaribu ku improve jinsi ya kuweza kuzungumza kwa sababu tu nyote mkuwe mnanifahamu. Na hii topic ni ngumu kidogo na ni ngumu kwa hawa majamaa na imewaumiza kidogo. Naomba sasa tuende pamoja kama mtakuwa mnaniambia.
Hey, washenzi wamemtoa. Yaani, zile za kutoa nondo wanajitahidi kweli kupoteza hela zao, wamemshusha. Walete kati, walete kati, walete kati, kopa za kutosha, nondo kama kawaida. Tuendelee abili mpaka Msigwa mpaka atageuka kuwa binti Kigoma. Twende, twende.
Okay. Naomba mkuwe mnaniambia kama watu nyote hapa tuko mnaweza kunisikia kwa uzuri vile nazungumza, kwa sababu tukue tunapata hii faida kwa pamoja.
Unasikika, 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 unasikika na una
Sasa ndugu yangu, tuko na mjomba yetu Msigwa, msemaji wa serikali. Sasa bwana mjomba Msigwa kwa bahati mbaya amekuwa ni mtu ambaye mambo zake yanakurupuka kurupuka sana, na ile nafasi inakuwa sasa kama imekuwa anakuwa anaizalilisha ile ikulu tukufu kwa sababu ya kupenda kutoa maneno za kukurupuka na maneno ya uongo uongo. Nimempelekea hii taarifa rasmi bwana Msigwa kumwambia kwamba niko na habari, ako na matayarisho ya kuweza kuipinga na kuichafua taarifa ambazo imewekwa na BBC, samahani, na CNN kupitia ndugu yetu Larry Madowo. Anajaribu kuwafuata mavijana, kuwalipa pesa mavijana ya mtandao waanze kuattack ile taarifa, waseme ni taarifa za uongo na zile mambo hapa hazijakuwa zinafanyika. Na yeye peke zake anatarajiwa karibu wiki inakuja hii aanze kutoa taarifa ya uongo kabisa na kuipinga ile taarifa. Sasa ndugu yangu, leo ninaomba mukue kwa raha zenu, muniruhusu niwape hii taarifa na muiweke hapa big screen, watu zote waweze kuwa naona. Niko na nyaraka kutoka CIA, niko na nyaraka kutoka FBI, niko na nyaraka kutoka State Department, nyaraka ambazo zimerekodiwa tangu mwaka 2001 mpaka juzi 2000 na mpaka hii 2025, nyaraka ambazo FBI, CIA pamoja na shirika kama Amnesty International na State Department ambayo iko ya ikulu ya Marekani imesema kwamba na imethibitisha kwamba ziko mauaji Makubwa ambayo ilikuwa inafanyika Tanzania, wauaji wanaoshiriki hizo mauaji wamewataja kwa jina kwamba ni CCM pamoja na polisi Tanzania na serikali Tanzania. Maana yangu kwamba niko na nyaraka ambazo leo nitaziweka wazi na nitaweka hiyo link peke zake, kila mtu awe anaweza kwenda kusoma, inathibitisha kwamba polisi Tanzania, CCM pamoja na serikali Tanzania inaendelea kushiriki mauaji ya raia wanauana wenyewe kwa wenyewe kwa sababu tu ya maslahi pamoja na mambo ambazo na mambo za mavyeo na mambo za mapesa tangu mwaka 2001. Hizo taarifa zimewekwa hapo na ma FBI mpaka hii leo. Msigwa na kuomba kwamba kabla haujakuwa na kurupuka kumjibu Larry Madowo, nimekutumia email ya hizi taarifa za CIA ambayo inathibitisha yale mambo tu Larry Madowo amekuwa peke zake kayaongea. Sasa ujue kwamba kuipinga ripoti ya CNN usikurupuke sana. Naomba utupe maelezo pia, utuambie kama hawa majamaa wa ma FBI pia peke zao ni waongo ama peke zao sio majamaa ambayo inasema ukweli. Inasema ukweli. Kuna ripoti inatoka CIA, niko nayo hapa, iko na page 54. Wametajwa watu kwa majina ambayo polisi Tanzania imewaua, ambayo CCM imewaua, ambayo government ya Tanzania imewaua wakishirikiana na marais yao wa wakati hiyo. Katajwa mpaka mtu anaitwa Bwana Lamboka katika watu walioteswa. Kuna watu mpaka madereva wa magari, madereva mabodaboda na majina zao na mji yao na hiyo sehemu gani imeuliwa. Kwa sababu tu ni ripoti kubwa, kama utaweza leo tuifanye live yetu kubwa sana, tumuweke wazi Bwana Msigwa kwamba nyinyi ni mauaji, sio mauaji wadogo wadogo, ni mauaji ambayo mnasomeshana kuua. Ninaisoma taarifa hii kwa ufupi tu, alafu nitaiweka hapo kila mtu akuwe nayo. Taarifa ya CIA yenye page 58, page ya 3 imesema hivi: mnamo March 31, March 31, subiri kidogo kwa sababu nataka ikuwe na mambo kamili. Inasema jinsi CCM pamoja na serikali yake ilivyohusika na mauaji ya maraia zao. Wametaja hapa vipi imekuwa imefanyika. Wanasema kwamba there were several reports that government, ambayo ni serikali, wanasema kuna taarifa tofauti tofauti ya serikali pamoja na maagent ya serikali ambayo ni TIS pamoja na majeshi na mapolisi wameua watu kikatili ndani ya nchi ya Tanzania. Wameua watu kikatili na wamefanya kitu inaitwa extrajudicial killings. Sijui kama nitapata neno zuri ya Kiswahili. Hii ni page ya pili sasa, inaendelea. Na wametumia masumu makali ambayo wameweka mpaka majina wapi wamenunua. Hii ripoti imetoka 2020, hii ripoti imeeditiwa mwisho 2023. Tarehe 5 Oktoba, tarehe 5 Oktoba kuna media ya Tanzania imeripoti mauaji katika mji ambayo inaitwa Kazura Mimba Village, kijiji ambayo iko Kigoma region, iko Kigoma. Hii taarifa nasoma ni taarifa ambayo iko kwa website za CIA juu ya jinsi gani CCM, Police Tanzania, majamaa wa Matis wanafanya mauaji juu ya raia zao kwa sababu tu wakipingwa. Yamewekwa majina ya watu wameua, zimewekwa majina za hao majamaa ya Matis, imewekwa taarifa rasmi ni ya vipi CCM inahusika kuua. Hii mauaji kwa watu ambayo umri yao kidogo kubwa wataweza kutuikumbuka. Na leo siwezi kukubali mpaka hii taarifa kila mtu iko hapa aipate. Nitatoa soft copy ya hii mauaji yote ambayo CIA wametoa. Sasa mimi siniulize kama mimi nasema ni uongo, wakawatafute CIA. Na alafu nikimaliza ya CIA nawapa habari sasa ya FBI. Wakatoa taarifa nyingine kwamba March, ushahidi March 31, polisi peke yake katika mji ya Tarime, mkoa ya Mara, kwa mujibu ya taarifa ya polisi, ameua mtu kwa kupiga risasi. Mtu anaitwa Nondo Marwa.
ambaye alikuwa ni dereva ya bodaboda, ni mkazi ya Tarime. Hizi ripoti siwezi kumaliza yote kusoma sasa hivi kwa sababu ni ripoti iko na page 34. Najaribu kurukaruka, lakini peke zenu na nawapea mkasome leo usiku, msilale mpaka kila mtu asome neno kwa neno, muone jinsi gani CCM pamoja na usalama ya taifa pamoja na serikali imeshiriki mauaji, sio juzi tu, tangu mwaka 2001, na CIA peke yao wanajua hizi mambo na wamerekodi kwa majina, kwa tarehe, kwa miji, mpaka masumu ambayo inatumika, mpaka masumu ambayo inatumika. Sasa Bwana Msigwa, kabla hajakuwa anaruka ruka kujibu, muombeni sana asome ripoti ambayo kapokea kwa email ya Habil, aweke wazi, atuambie kama ni ya ukweli ama sio za uongo. Hawa wajamaa, ndugu zangu, kwa hii nyaraka ambayo ya siri niko nayo inatoka CIA, wameua mpaka wanafunzi kwa majina imeitwa kwa university, wameua na wanawabaka wanafunzi. Kuna matukio imetokea June katika mkoa ya kipolisi. Kamanda ya polisi alikuwa akiitwa Mairi Mikori Mwanza. Polisi wamemshikilia ofisa mmoja kiukatili na wakamtesa mwanafunzi wa shule ambayo inaitwa St. Augustine University, mpaka jina yake hapa ipo. Hii ni nyaraka zinatoka CIA Marekani, ni ambayo imeandikwa Tanzania 2023 Human Rights Report. Peke zenu mnaweza mkaenda mkasoma, lakini nitafanya ile yoyote naweza leo, kila mtu akuwe na soft copy leo, muone taarifa ya CIA ya siri kabisa juu ya mauaji ambayo CCM, polisi, serikali inakuwa inafanya kwa Tanzania. Sasa hii ni hiyo ni nimeruka ruka page ya 3, kuna page ya 4, kuna page ya watu mpaka wanaoshikiliwa kwa majela ya siri, majela ambayo hayajasajiliwa kabisa, haijulikani. Wako na jela hawa majamaa, wakikupeleka mateso yake ni bora uende Guantanamo hapo Tanzania. Hawa watu ndugu zangu wana ukatili mkubwa, haijawahi kutokea. Hii mambo ya jana mumeona ya kuua, wanaona kama wameua mamende, haijakuwa jambo inawatisha. Na ndio maana mpaka leo naona peke zao wanaongea maneno za makiburi, wanaongea maneno za ujinga, kwa sababu CCM na serikali ya Tanzania ni mauaji. Hii ripoti ni ya CIA, na ninakuomba sana nifanye ile yote naweza niweze kuwapea kila mtu, kwa sababu iko na majina za watu walioua, na unaweza peke zenu mkaona kuna watu ilipotea tu, lakini waliuliwa, na wameweka mpaka majina ya maofisa ambayo wanatuhumiwa kufanya hizi mauaji, wanatuhumiwa kuwashikilia Bwana Kamboka. Sijui ni nashuka hapa kurudi kusoma ripoti zake, wanawang'oa watu mpaka mameno, huyu mjamaa Kikwete na wenzake. Sana na kwenye page ya 9 ambayo ina taarifa, na waahidi nyote mutalia hapa. Hii taarifa nitaisoma neno kwa neno kwa sababu mutalia hizi mambo ambayo hawa jamaa wanafanya. Kumbukeni kwamba hii ni taarifa ya CIA. Ni taarifa
Du. Yani hata mpaka unatetemeka mwili. Da. Mwili unanitetemeka sasa. Halafu bado tunaiacha serikali kama isiwaje tu, hata hao NATO waje wapige tu, wapigane hata NATO njooni. Trump, njoo Trump.
Ni hatari.
Njoo tu Trump, njoo tu tukae kwenye unyanyasaji wa kizungu. Tusikae na hao Afrika wenzetu. Si Trump waje tu watubebee tu ili nchi yake ya Mungu. Bora tuwe watumwa kuliko hivi. Yaani naikumbuka hicho kisa cha Ulimboka huyo. Sasa kama ni uongo si wangemwacha awe anaongea. Sasa mbona wanamtoa? Mkumbuke kila wanapomshusha dola 100,000, mjue Watanzania kodi zenu, kila anaposhushwa dola 100,000 imekwenda. Yaani kila wanapomshusha ni dola 100,000. Kwa hiyo hesabuni hizo kodi zenu. Tuone. Nikajitahidi siku hizi at least nani yake akaunti yake anaiprotect.
ndugu yangu, kwa mujibu hii ya habari ya CIA, hii document ambayo iko na nyaraka 54 inasema kwamba nguvu ambayo mamlaka ya Tanzania imewahi kutumia kuwafunga midomo uhuru ya andishi habari, Waliwahi kuwashikilia watu 22 kwa sababu tu ya kukashifu wimbo ya taifa. Sijui unajua nini nasema? Ile wimbo ya taifa kama watu ambayo hawajaipenda walioshikilia kwa hizi mambo hauwezi kuzikuta kwa media ya Tanzania. Hauwezi kukuta kwa media ya Tanzania. Sasa mimi nilikuwa naomba kitu ndogo. Ninaomba sana kwa mtu peke yake ambaye atakuwa the confidence ya kuwa nayo hii document. Nitajaribu kuituma kwa Nurvas kwa sababu naona kile nikikuwa naweza kuisoma ni refu na itaweza kusababishia kushushwa shushwa sana, tukaja tukapotea. Lakini kimsingi kwamba niko na document ya CIA ambayo imetaja mauaji mpaka ya wanafunzi kwa mavio hizo nimewatajia. Kwa hiyo
Nani Habil? Habil. Nafikiri unaweza ukajitahidi kusoma vile vya muhimu muhimu tu ukavukavuka tu. Usisome vyote.
okay, basi muende mkamsome, mkamtafute huyu bwana RPC aliyekuwa anaitwa Mairi Mikori wa mkoa ya Mwanza. Japo jaribu ku Google ilikuwa mwaka gani na huyu mjamaa wa wapi. Ameshiriki mauaji ya wanafunzi kutoka shule inaitwa St. Augustine University. Hii ripoti ni ya CIA, sio yangu. Anatuhumiwa mjamaa, sijui kama bado yuko ama vipi, lakini hii ripoti ni unatakiwa usome sana, alafu inawekwa ripoti imechambuliwa hivi, kwa hiyo ni refu na niko na maripoti mingi sana. Na kuna watu walikuwa wanatumwa majela, wanaenda kuwatesa watu majela kwa umeme, wanayavuta sehemu yao ya siri, majina zao ziko hapa kutoka TIS. Hivi ni jinsi ambayo ndugu zetu Tanzania inateswa na CCM na serikali yetu, na hii tuhuma CIA wanawatuhumu kwamba CCM pamoja na serikali ndio watu ambayo wako na nguvu hii ya kufanya mambo hizi, na wanasema kwamba hawaui tu, wanafanya kitu inaitwa sexual violence pia. Wameweka ripoti mwisho ya watu imekuwa imekamatwa Zanzibar, ni watu ya madini walikuwa wakiingilia pamoja na wakiwaweka machupa za soda kwa sehemu zao ya siri kwa sababu tu ya kuipinga serikali ya CCM upande ya Zanzibar. Hawa jamaa alikuwa akitambulika kwa jina la wa Jumuiya ya Uamsho Zanzibar. Hii ni ripoti ya CIA. Naomba sana ndugu yangu mukuwe mnasoma, na nikitoka hapa live nitai-upload kwa TikTok yangu peke yangu, nita-upload hizi document zote 54, kila mmoja aweze kuweza kudownload aone ni jinsi gani ukatili ya Tanzania ilikuwa inafanyika. Sasa chukue kwa pamoja sasa tumuulize ndugu yetu Msigwa, anataka kukanusha nini kwa mauaji imefanyika juzi ambayo kila mtu kaona, satellite imeona. Ikiwa kuna mauaji ambayo ya siri hii imeelezwa hapa na yote ambayo na yote hapa tumekuwa tunaweza kuisoma. Sasa huyu bwana Msigwa ye ni kitu gani peke zake anajaribu labda kwenda kukisema juu ya ile ripoti ya juzi? Tunamheshimu sana, ni bora abakie kimya, abakie kimya. Yale mashujaa wetu ambayo wameuliwa juu ya kuwa hawana makosa yoyote, tuendelee kuomboleza kwa madini yetu. Akae kimya, asijibu jambo yoyote. Kama yeye yuko na raha za kujibu, bora ajibu hizi tuhuma ambayo kutoka CIA na kutoka State Department, na hiyo document nitazi upload kwa akaunti yangu leo nikimaliza tu kutoka hapa kwa live. Nikitoka hapa kwa live nitai upload hiyo ripoti yangu, hii ripoti ambayo hizi nyaraka ya siri ambayo inatoka CIA na inatoka FBI pamoja na State Department juu ya mauaji ambayo CCM pamoja na usalama ya taifa na serikali yake imekuwa inaua watu na kutesa watu kinyama na kuwatia watu chupa ya soda, chupa ile ya kunywea Coca-Cola and Fanta kwa sehemu yao ya siri, kwa sababu tu hawa watu wamepinga utawala wao, kwa sababu tu hawa watu wamesema hawa hawatufai kuwa viongozi.
Maamuzi waliochukua ni kuwachukua hawa majamaa, kuwatesa na kuwatia chupa. Hii jambo imethibitishwa na shirika ya kijasusi ya CIA na nyaraka ni hizi ambayo niko nayo, na leo nitai-upload kwa mitandao yangu, kwa sababu kila mtu aweze kuona ni kwa kiasi gani sasa tutoke kwa pamoja kuipinga hii chama ikufe kabisa, na kila alikuwa anahusika tutatoa manyaraka mingi, hawa watu washtakiwe.
Hey. Dola 300,000 hizo. Tisini. Safari hii tutawatia hasara kweli kweli. Milioni 90 hiyo baba. Dola 100,000 kila akishushwa. Kwa hiyo tukimpandisha na tunatia hasara serikali. Lakini jamani, mnaona mateso wanaopitia Watanzania. Haya ni mateso. Yani kwa nini wanatesa hivyo? Wanatesa hivyo wanajua wakitoka hapo siri zitafichuka. Ndio maana waliamua kutumia nguvu kuua, wabaki pale pale. Saizi wanatumia lugha laini laini huko, sijui nini. Nyie sikilizeni. Tangu wameanza kuongea haya mambo ya vifo. Hivi kiongozi gani mmeshamuona amesimama akalaumu walioua? Nitafutieni kiongozi aliyelaumu walioua. Wote wanalaumu waandamanaji Mange Kimambi, waandamanaji Mange Kimambi. Wakaenda na kuwafundisha mpaka wale mashehe wale wa miazara. Tumewakataa kiaina. Ndio maana unaona wanalindana. Ngoja tumcheki tena Habili. Maana wanapambana kwa kweli. Tuone kama atapanda. Tunaoongea ukweli hapa tunaonekana eti wahalifu. Yani kwa kweli kuna mambo yanafurahisha sana. Sisi tunaonekana wahalifu. Sasa hizi kila nikimbonyeza inakataa. Naona sasa hizi wanashindana kwa kweli huko kutoa
Mwambie Habili atoke afu aingie tena. Atoke afu aingie tena, awe anajaribu kufanya hivyo.